Sheria dhidi ya makosa ya ukatili wa kijinsia ni jukumu letu sisi wote, jeshi la polisi ambao ni wadau katika hili. Hii yote ni katika kuhakikisha kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia vinatoweka nchini kote, na tunaona sababu za msingi kabisa za kuanzishwa kwa madawati maalum katika kila wilaya. Lengo mahususi ni kuhakikisha kuwa masuala ya kijinsia tunayasimamia vizuri, tunamlinda huyu mtoto wa kike, tunamlinda huyu mama ambaye anafanyiwa vitendo hivi vya kikatili, na kwamba tunatoa elimu kwao ili matendo haya yanapotokea basi jeshi la polisi milango yetu ipo wazi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa taarifa tunazipata ili wale ambao wametenda matendo hayo kuweza kuwakamata. Katika hotuba yangu nitazungumzia swala la maadili ya askari polisi kama msingi namba moja wa utatuzi wa adha hii ya ukatili wa kijinsia hapa mkoani kwetu Shinyanga. Moja, tunapozungumzia maadili hatuwezi tukaacha kuzungumzia swala linaloitwa rushwa. Askari polisi tukiwa wasimamizi na watekelezaji wa sheria tunapaswa kuwa mfano bora wa kiapo kile ambacho tumekiapa katika utumishi. Lakini kumekuwepo na baadhi ya askari ambao, narudia baadhi ambao sio waadilifu, ambao wamekuwa sehemu ya changamoto katika kupambana na matukio ya ukatili wa kijinsia kwa kuruhusu rushwa kuingia katika utekelezaji wa sheria na hivyo kuathiri haki au hatua stahiki wakati wa kushughulikia mashauri yanayohusu ukatili wa kijinsia. Hali hii imepelekea kwa madawati yanayoshughulikia kesi zinazohusu ukatili wa kijinsia kujikita zaidi katika kusuluhisha badala ya kusimamia sheria. Katika hili nisisitize, tunapopata hizi kesi zinazohusu unyanyasaji, sisi kama askari polisi tunatakiwa kusimama katika haki. Tunaposuluhisha tunakuwa tumtendei haki huyu muhanga kwa sababu tayari ameshaathirika. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatakiwa tujitathmini na tujitafakari kwamba kwa kauli mbiu yetu nidhamu, haki, weledi na uadilifu, kuhakikisha tunasimama katika integrity, kwamba tunatenda haki. Kesi zinapofika kwenye madawati yetu tunazisimamia ifuatavyo, tunazipeleleza kwa weledi ili tuhakikishe tunavyopeleka kwenye vyombo vya sheria basi haki itendeke, ili hawa waliofanya vitendo hivi waweze kupata kile wanachostahili. Hata waandishi wa habari ni informers wazuri sana, wana taarifa huko migodini kuwa watoto wa kike wanafanyiwa vitendo vya ngono, vitendo vya kikatili. Wafateni hawa ndugu, wana taarifa nyingi za kuzifanyia kazi. Tunaelekea kwenye siku 16 za kupinga ukatili dhidi ya mtoto wa kike. Huko migodini tutakwenda, dawati msome, migodini kote, Mwadui, Buli, kote twende kwenye ile migodi midogo midogo, tuna taarifa za ukatili kule, twende, lakini tutumie sana intel ili kuweza kupata taarifa sahihi kuweza kuwafikia hao wahalifu.
Kwa majina anaitwa Monica Venance Sehere, ni mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi, lakini pia ni mratibu wa dawati la jinsia kwa mkoa wa Shinyanga. Kwa leo tuko hapa kwa ajili ya kuanza rasmi mradi wetu ambao unahusika na mambo ya ukatili, na lengo kubwa ni kupeana maelekezo namna gani tunaenda kutekeleza huu mradi, lakini pia ni namna gani tunaenda kushirikiana na wadau katika kutokomeza vitendo vya ukatili hasa kwenye maeneo ya Shinyanga DC. Kwa sasa hivi tunajipanga kuhusiana na masuala ya sayansi ya jinai, namna gani tutatunza vielelezo ambavyo vinahusiana na kesi za ukatili, lakini pia tutajifunza kuhusu sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza, hasa sheria zinazohusu ulinzi wa mama na mtoto, lakini pia tutajikita zaidi kwenye utendaji, yani uadilifu zaidi. Sisi kama jeshi la polisi ambao ni wadau wakubwa katika kupinga ukatili, bila kuwa na uadilifu hatuwezi kufikia malengo. Kwa hiyo ndio maana tumeona tupeane mawili matatu. Kwa mkoa huu wa Shinyanga tumelenga kufikia kata 14 kwa Shinyanga vijijini, na katika kata zote hizo tutaenda kutoa miongozo kama tunavyopeana hapa, namna gani ya kuweza kutunza ushahidi, lakini pia kutoa ushahidi mahakamani, kutoa msisitizo, kwa sababu kesi nyingi zimekuwa zikisuluhishwa kwa vijijini. Lakini pia tunaenda kujenga mahusiano na wananchi ili waweze kuwa wanatupa taarifa kwa wepesi, kwa sababu wengi wamekuwa na hofu ya kuja kuwa karibu na sisi. Kwa upande wa wazazi, mimi ningeomba tu Watoe taarifa ili wahusika wachukuliwe hatua, kwa sababu wanaponyamaza mzazi leo mtoto wake kapewa mimba akanyamaza kimya, ina maana yule mtu ataona kile kitendo ni sawa, ataendelea kufanya hivyo na kwa watu wengine. Lakini pia jamii pia ikiona kwamba ni kitu cha kawaida, na wenyewe watakuwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo wazazi wakiendelea kulifumbia macho, tatizo litazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo niombe tu wazazi waweze kutoa taarifa kwa wakati na wasihofie kwamba nikisema labda yule mtu anaweza kaniona mimi tofauti.